I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president. The Africa we dream of, peaceful, prosperous, and respected, will only emerge when our governance is guided by our values and not by our interests. Turning to recent examples, it is totally unacceptable. It is totally unacceptable when an Africa leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election, as if they are God's gift to their country. When you have a country with millions of people, for any leader to think they are the only ones who can be president is pathetic. And therefore, and my apology to those who may come from Tanzania, but I'm mentioning this because they are your neighbor, that the recent election and what transpired, the killings around that election, I, for one, do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president.
Mimi mwenyewe sitambui aliyeapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni rais asiye na uhalali. Afrika tunayoitaka yenye amani, mafanikio na kuheshimiwa itapatikana kati utawala wetu utaongozwa na maadili yetu na si maslahi yetu. Tukiangalia mfano wa hivi majuzi, ni jambo lisilokubalika kabisa. Ni jambo lisilokubalika kabisa wakati kiongozi wa Kiafrika ili kusalia madarakani ataamua kuua watu wake. Ili wabaki madarakani wataiba uchaguzi kana kwamba wao ni zawadi ya Mungu kwa nchi yao. Unapokuwa na nchi yenye mamilioni ya watu, ili kiongozi yeyote afikirie sisi pekee ndio tunaweza kuwa rais, inatia huruma. Na kwa hiyo ni waombe radhi wale ambao wanatoka Tanzania. Ninataja hili kwa sababu ni jirani zenu, kwamba uchaguzi wa hivi majuzi na kilichotokea kwenye uchaguzi, mimi simtambui mtu aliyeapishwa kuwa rais wa Tanzania. Ni rais asiye na uhalali. Uchaguzi ulifanyika nchini Tanzania na kuna watu wengi ambao wanaongelelea uhalali wa urais wa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye wakati huu ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni uchaguzi ambao wengi wanasema ya kuwa ni uchafuzi, bali sio uchaguzi. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea nyuma ya pazia dunia nzima. Wanaongelelea ile ishu ya Mama Samia Suluhu Hassan kupata kura asilimia 98. Sasa wanasema kuwa hii ni ishu ambayo haiwezi kuwa possible, kwa maana wale ambao wanaweza kuwa na uwezekano wa kupata kura asilimia 98 ni madikteta tu. Sasa kuna huyu ambaye amepaza sauti kuhusu uhalali wa Mama Samia Suluhu Hassan na anajulikana kama Ian Khama. Ikumbukwe Ian Khama aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Botswana. Sasa huyu ni rais ambaye alipiga mishe zake na wakati wake wa kustaafu ulipofika aliamua kuweka vitu pembeni na kuhakikisha kuwa amestaafu. Kuna posti ambayo imepandishwa kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na mwanadada mpambanaji ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Mange Kimambi amepandisha video ya aliyekuwa rais wa Botswana, rais mstaafu ambaye anajulikana kama Ian Khama, na kuandika hivi: Rais wa zamani wa Botswana ameongea jana na amesema hamtambui Samia Suluhu Hassan kama rais wa Tanzania sababu ameua wananchi wake ili aweze kuwa rais wao. Ameweka mkazo, amesema Samia ni rais batili.
Sasa huyu ni rais mstaafu wa taifa la Botswana ambaye alikuwa katika kikao kimoja barani Afrika ambapo ameongelelea vitu vingi, na vitu ambavyo amevigusia ni pamoja na uhalali wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa bingwa huyu ameongea kwenye kikao hichi na ameongea kwa Kiingereza, ameongea kwa ukali zaidi, njia ambayo ukiangalia kwa undani zaidi unapata kama inawakosha wengi ambao wanamfuatilia kwa ukaribu zaidi. Huyu ni rais mstaafu wa taifa la Botswana ambaye anajulikana kama Ian Khama, ambaye anasema kuwa atambui uhalali ama urais wa Mama Samia Suluhu Hassan, na ameongelelea vitu vingi vikiwemo ile hali ya viongozi kutoka barani Afrika ambao wanaua watu wao, alafu wakati fulani pia wanaiba uchaguzi. Unaweza jihisi ya kuwa ni kama wametumwa na Mungu ndio sasa waokoe mataifa ambayo wao ni viongozi. Sasa hii ni posti ambayo imewavutia wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Naona kama wengi wameishare, wengine wamelike, wengine pia wakaamua kuirishare zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na ni video ambayo imewekwa kwenye mitandao na mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Sasa Mange aliweka caption hapo na video, na kuna wengi ambao wamecomment hapa. Kwa hiyo utaniruhusu nisome baadhi ya comments ambazo zimewekwa na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Mange Kimambi. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Madam Zara anasema na watu wamepiga makofi na vigelegele. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye analia. Alafu Cherry Holster akasema December 09. Gringot 08 anasema she is not my president button. Alafu Doc FIFA anasema proudly in front of people I won with 97% votes, pure evil. Haki yenu mtaipata wa Tanzania, love from Kenya. Alafu Nuruvazi akapiga makofi. David Green 25 akanyosha mikono juu. Official Rosni akapiga makofi. Alafu mwingine anajulikana kama Fine Memes International akasema sisi wenyewe hatumtambui. Alafu Tyler Karesha akasema asante baba. Geoffrey 89 anasema true leader. Alafu Dasmas Damian 92 anasema 9 December button. 9 December button inaonekana kuwa imesheheni mitandao ya kijamii. Watanzania ni kama wanapanga tena kuandamana tarehe 9 mwezi wa Disemba. Amy Debades anasema yani mtu amekataliwa duniani hadi aheri. Subhanallah. Alafu akaweka emoji mtu ambaye amelia akanyosha mikono juu. Fire Shikambo amesema powerful. Alafu mwingine anajulikana kama Barak Kilimanjaro anasema unfollow wasanii na masters Diamond, Millard Ayo, Queen Darleen, Gigiman, Harmonize, Jux, Nenga na Zuchu. Alafu Jane Boy 2025 anasema thank you the former president of Botswana, you are a really great man. Alafu Name Delays anasema God is in control. Eli Mbombo anasema Botswana is the one of developed country. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timeline ya mwanadada mpambanaji Mwite Mange Kimambi. Mange Kimambi amepandisha video moja ya rais mstaafu wa taifa la Botswana akiongelelea uhalali wa urais wa Mama Samia Suluhu Hassan. Anasema kuwa yeye hatambui Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bado tunasubiri kuona vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia, na tutakuletea habari zote ambazo zinafanyika nchini kwetu Tanzania na vile vile Kenya na Uganda. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Shukran jidan, marhab habib, tunapenda zaidi.
But I'm mentioning this because they are your neighbor. That the recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president.